Baraza la Magavana linaitaka serikali kutafuta fedha zaidi kutoka mataifa ya kigeni ili kukabiliana na baa la njaa linalozidi kuhangaisha watu wengi. Serikali za kaunti zinasema kuwa hazina pesa za kukabiliana na janga hilo. Hii hapa taarifa ya mwandishi wetu Makori Ongechi akiwa katika makao makuu ya Baraza la Magavana hapa Nairobi.
Na swala ni kauli ambayo imetolewa na magavana mapema leo wakati wameshiriki kikao na wanahabari hapa katika afisi zao katika jumba la Delta, wakiibua hisia kutokana na ile taarifa ambayo ilitolewa na idara ya hali ya anga nchini kwamba huenda taifa likakosa kushuhudia mvua katika kipindi cha miezi miwili ijayo, hatua ambao wanasema kwa pakubwa itaathiri hali ya chakula nchini, ukizingatia kwamba kwa pakubwa katika miezi ya hivi karibuni tumeshuhudia kiangazi ambacho katika kaunti tofauti na hasa kaunti 13 tumeshuhudia baa la njaa. Kwa hivyo kauli ya magavana wakisema kwamba labda ni wakati ambapo serikali ya kitaifa pamoja na zile zao za kaunti na idara tofauti ikiwa ni pamoja na zile za kibinafsi kushirikiana katika kutafuta suluhu ili kuweza kuzuia madhara zaidi endapo basi watu watazidi kufariki kutokana na baa la njaa. Kwa sasa swali nitazungumza na baadhi ya magavana hao ambao wamebakia hapa, magavana wawili. Nitaanza na gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi ambaye kwa haraka nitamuuliza labda wakati ambapo mkitoa ujumbe huo muda mfupi uliopita, nia yenu ni ipi kwa serikali?
Nia yetu ni nia ya kiongozi wowote ambaye anaangalia mbele kwamba kama viongozi ni jukumu letu kuhamasisha zote kwamba tulenge jambo hili kwa sababu ni jambo la dharura na linahitaji response ya dharura, na sio serikali kuu tu, sisi wenyewe, sekta ya kibinafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, makanisa, ni sisi zote. Hatuna budi wala kupiga hatua ya kujaribu kuhakikisha kwamba maisha ya mwana Kenya yameangaliwa na kwamba tunaleta usaidizi kwa huyo mwana Kenya. Kwa mfano, ukaona kwamba tumeuliza viongozi wote wa ngazi zote na wa sekta zote kwamba tuje kwa pamoja kwa fikra katika lengo la kusaidia Mkenya. Unaona pia
Labda nikuulize, kama kaunti mnahisi kwamba hili janga limekuwa ni janga la kitaifa na labda ni wakati ambapo serikali kuu ya kitaifa pia ingetangaza kwamba baa la njaa na ukame kwa sasa limefikia hatua ya kuwa janga la kitaifa?
Hili ni janga la kitaifa kwa sababu umeona kwamba mvua imechelewa zaidi ya mwezi moja unusu, na hata sehemu ambazo zimepata mvua hazijapata mvua kulingana na desturi ya msimu huu wa mvua. Kwa hivyo tulikuwa tunasema kwamba ndio counties tuna hela ndogo za emergency ambazo tutazitumia, lakini pia response ya serikali kuu tuweze kuiharakisha ili kwamba tusichelewe wakati shida iwe imekuwa kubwa, ndio tutatembea ama ndio tutafanya kazi zetu. Kwa hivyo ni kwamba zote kwa kijumla tuweze kuja kwa pamoja na hata kwa fikra tu focus na hii neno ili kusudi tulete usaidizi kwa Wakenya.
Sawa, labda nizungumze tena na gavana wa Makueni hapa Kivutha Kibwana. Labda kwa ufupi, gavana, utuelezee kama serikali za kaunti mumepiga hatua zipi mbali na kuitisha msaada kutoka kwa serikali labda na sekta tofauti, kama kaunti za serikali za kaunti mumefanya ama mmepiga hatua gani katika kukabiliana na janga hili la njaa na kiangazi?
Kwanza kwa sababu sisi tunatoa huduma hapo mashinani, hiyo inatusaidia kujua hii shida imefika wapi. Na jambo moja, kaunti hata sio 13, lakini kaunti karibu zote kwa sababu zina shida hii. Tumeenda kila sehemu tukijua shida iko ya kiwango cha aina gani, na pia kwa sababu tunakuwa na pesa ndogo za emergency, na unajua sasa mwaka wa kifedha unaisha, tukawa sasa tunaanza kusaidia sana kupeleka maji mahali kwingi, kwa sababu shida moja kubwa ni maji, shida ya chakula cha watu, chakula cha mifugo, Kwa hivyo tumekuwa tunafanya kazi ile tunaweza, lakini kitu kile tunahimiza ni viongozi wote sasa kwa nia moja, kauli moja, tuungane, ndio tusije tukaleta usaidizi wakati tumechelewa na kumekuwa na maafa. Ndio tunasema hata hizi siasa tunafanya nyingi, sasa ni wakati wa kuja pamoja kupunguza hizo siasa, sasa kusema kwamba hili jambo kwanza tulishughulikie.
Labda pia katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia waziri wa ugatuzi Bwana Eugene Wamalwa akidokeza kwamba hatujashuhudia Mkenya yote kufariki kutokana na baa la njaa. Sijui kama baraza la mawaziri mnathibitisha kwamba iwapo watu wamefariki kutokana na ukosefu wa chakula au vipi?
Unajua, sio mpaka tukiona shida, na ndio kwa sababu sisi gavana tumejitokeza, sio tuongojee watu wafariki. Tunasema kwamba kwa sababu hii shida ni kubwa na hata shirika NDMA imesema kwamba ni shida kubwa, sasa sisi zote tujitolee, tukabiliane na shida hii, ndio tusije kusikia kwamba kumekuwa na maafa mengi. Na hata jambo moja ile linatushtua wakati tuko nyumbani mashinani ni kwamba kuna sasa vita vinaanza kutokea vya maji. Watu wanasema kwamba kisima hiki ni changu, hata mpaka kunakuwa na maafa ama kile tunalisha ng'ombe na nini. Kwa hivyo tusiseme kwamba watu hawajakufa ama wamekufa, tuseme kwamba tuzuie maafa mengi na kufanya kile kinatakikana kwa sasa.
So Dr. Sole, hizo ni kauli tofauti za magavana hapa katika makao makuu ya baraza la magavana kuhusiana na hali ya kiangazi nchini na ukame ambao kwa pakubwa unaathiri Wakenya kutokana na ukosefu pia wa chakula, na huku pia idara ya hali ya anga nchini ikitangaza kwamba huenda tukakosa mvua katika miezi miwili ijayo. Kwako studio, Babu.